Aliacha vyote kwa ajili yako. Wewe umeng'ang'ana na hicho chenyewe kinaoza, chenyewe kinaharibika, chenyewe kinakufa, chenyewe kinapotea. Yesu akaacha utukufu usioisha, akaacha heshima isiyoisha, akamfuata mtu wa aina yako. Wewe ni nani ufuatwe na Yesu hata ukatae? Wewe ni nani ufuatwe na Yesu ujidai? Nani kakwambia? Yesu angekuwa na majigambo kama ya kwako, tusingelipona. Kwa sababu ya huruma ya Yesu, amevua heshima akaja kutupa sisi, akabeba aibu yetu, amevaa mauti akatupa uzima, amevaa aibu akatupa kuheshimika. Leo tunasema hivi, Yesu anaokoa. Na hakuna namna, kuokoka ni lazima. Hata ungelifanyaje, mbinguni hakuna mtu mwingine atakayekukaribisha, ni Yesu. Na Yesu anaitwa Mwokozi. Yesu hapeleki walevi. Yesu haruhusu walevi waingie mbinguni. Walevi wakiruhusiwa kuingia mbinguni watachafua hali ya hewa. Mlevi anaga ustaarabu. Akishalewa anaona doble doble. Hata mara penye miti anaona watu, penye watu anaona miti. Anaachilia tu mkojo hovyo hovyo. Popote ana uwezo wa kujisaidia, anatapika hovyo. Utatapikia lami ya mbinguni. Hakuna kibarua wa kudeki matapishi, hakuna. Ukibabaisha mbinguni uingii. Mbinguni wanaingia wastaarabu, hawaingii wazinzi wa aina yako, hawakanyagi. Kama wanawake wenye machacha wa hapa Makambako wamekuchanganya, weusi kama nyani wa hapa wamekuchanganya. Wengine wameona weusi ni tisho wakakoboa, wanafanana manyama kwenye bucha, wamesha kumaliza na akili, umehama na ndoa. Ukikanyaga mbinguni kwa malaika waliochanganya watu wa Sodoma, sultani kila mmoja I love you. Hey, my, utachanganya mbingu, utasababisha vikao vianze wakati kula hakuna vikao, ni sifa na kuabudu. Nataka nikwambie, mbinguni wanaingia wasafi, mbinguni wanaingia walokole, mbinguni wanaingia waliokataa dhambi, wenye nia ya Yesu, waliomvaa Yesu wakaukaa, waliovaa Ukristo, Ukristo ukawakaa kama koti. Hata ukimtazama anatembea unasema ni Mkristo, hata akiongea unasema ni Mkristo. Watu wa Makambako, haleluya! Sasa Biblia inasema aliacha enzi, alafu akavua utukufu, akavaa aina ya mwanadamu, akala kama wanadamu wote, akala kama wanadamu, akalala kama wanadamu. Yesu amekuja kwenye kusudi, na anasema mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nia yake ni hiyo. Yesu hakuja kuoa, Yesu alikuja kuokoa. Ndio maana hakuoa. Na ingeshangaza kama Yesu angeoa. Kwa nini? Nani aliwahi kuoa mtoto wake? Nani? Sisi wote kwa Yesu ni watoto wake. Wanawake wote ni watoto wake. Hata wanaume wote, wazee wangu wanaume mlioko hapa, ndevu ni duniani, kijogoni kwa mkeo. Lakini tukifika kwa Yesu wote ni level moja. Ninyi wote ni wadada na mimi nikiwemo. Kwa Yesu yeye ndiye Bwana. Sisi ni wabibi harusi, sisi ni kanisa, sisi ni mwanamke wa Yesu. Wote tunanywea, lakini mwanamke wa Yesu aliyekombolewa, aliye katika roho, katika mwili, wote ni watoto wake. Unaendaje kumchumbia mwanao? Kwa hiyo Yesu asingeoa, na haikuwa ajenda yake. Ajenda yake ilikuwa ni kuokoa. Yesu anatisha. Yesu hakuwa mtu wa kawaida toka utoto wake. Jamani, mniache nimseme Yesu. Haleluya, haleluya. Hivi ile jamaa yangu wa jana yuko wapi aliyekuwa anachukua? Nisaidie tena hapa. Wacha nimtaje Yesu. Yesu.
Wapendwa, Yesu tangu utoto wake alikuwa ni mtenda miujiza. Unajua Biblia inasema hivi, mambo mengi aliyoyatenda Yesu kama yangeliandikwa hata kwama au wilibaro isingelibeba Biblia. Kwa hiyo walinyofua machache kutusaidia twende mbinguni, mengine tutamkuta, tutamuuliza. Bila shaka tutakuwa na muda wa kubadilishana mawazo, akitusimulia nani aliwahi kushindikana kukaa na bibi harusi, wakabonga kidogo. Jamani, tunabonga kwa Yesu kwa sababu tunampenda. Bibi harusi anazungumza habari ya mchumba wake na mapenzi. Jamani, huwa ni kama kichaa. Mtu akipenda ni kama amepagawa. Jamani, tumempenda Yesu. Jamani, tumependwa na Yesu. Jamani, Yesu anaokoa. Jamani, Yesu anaponya. Haleluya, haleluya. Yesu wakati akiwa mdogo, historia kenda ukafata historia ukamchunguza vizuri Yesu, wakati huo umekwenda kwenye masomo ya juu sana ya kumtafiti Yesu ni nani. Toka akiwa anazaliwa alitoka mbinguni akaingia kwenye tumbo la Mariamu Mkiri, halafu akatoka nje akafikia kwenye mikono ya mzee mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu ni baba mlezi wa Yesu Kristo. Mzee Yusufu alikuwa kazi yake ni useremala. Historia inasema hivi, hii huwezi ukaipata popote kirahisi, utahitaji ugharimike sana ndipo utaipata. Na hapa huenda nikasimulia ukabaki umeshangaa, lakini ukweli ndio huo. Hakuna mambo mengi ambayo hayakusemwa, lakini aliyafanya Yesu Kristo. Yesu akiwa mdogo, kwa sababu mzee Yusufu amefariki Yesu akiwa na miaka 13, mzee Yusufu amemwacha Yesu kwenye mikono ya mama yake. Yesu bado mzee Yusufu hajafa, anafanya kazi ya useremala, alafu anaenda kwenye gulio kuuza ofisia pamoja na mameza na vingine. Ghafla aliwahi kumweleza mzee Yusufu, Yesu, kulingana ninavyojua, nilivyosimuliwa na mama yako, wewe sio wa kawaida, wewe sio mwanadamu wa kawaida. Acha mtu anayeamua kujitoa kwa ajili ya wenye dhambi. Ukiweza, unaweza kujaribu kujitoa kwa ajili ya mwenye haki, lakini huwezi kujitoa kufa kwa ajili ya kibaka ambaye anaibaka sindiria ya mke wako. Huwezi. Sasa Yesu anajitoa, hakuwa wa kawaida, alikuwa akitamka neno linatokea. Siku moja akiwa kijana mdogo miaka chini ya 10, akatokea mtoto wa jirani yao pale walipokuwa wanaishi. Ghafla Yesu alikuwa anamzodoa, hazodeki. Hata wakisema hilo hilo Yesu hilo hilo hilo, ananyamaza, anatafuta kona fulani, anakaa, anajikunja, anatulia, anaogopa kusema, maana angesema yanatokea. Na hata leo Yesu akisema jambo lolote linatokea. Yesu akisema linatokea. Nasema kweli katika jina la Yesu aliye hai. Watu kama wananielewa waseme amen. Yesu kale ka kijana kakaja kana mzodoa zodoa, kalipomzonga zonga akatamka neno. Alipotamka kakawa kakaukoma kote, mwili mzima pale pale kakabadilika. Sasa wakaanza, alipoona kamekuwa na ukoma akaingia kwenye chumba nyumbani kwao, akakaa kwenye kona kama pale. Katoto kakaondoka mbio kakafika nyumbani, mama, mama, ukoma mwili mzima. Mama alipotoka nje akarudi kwanza, maana anavyoangalia mtoto ana ukoma na akimgusa hata yeye anatengwa. Mama karudi ndani, baba Chanja, hebu njoo uone Chanja alivyo. Kutoka nje baba Chanja anashangaa, Chanja ukoma, nani kafanya hivi? Chanja anamwambia ni Yesu wa kwa mzee Yusufu. Wakaondoka, katoto kaka nyuma, baba na mama wako mbele. Wakamkuta Yusufu anaranda mbao, wakawaka, wakamweleza maneno magumu. Mzee Yusufu alikuwa na hekima, akawaambia niachieni kazi nitaimaliza. Wakarudi na mkoma wao. Yesu akiwa ndani ametulia, mzee akamfuata akamgombeza. Yesu, nilikuzuia nini? Kwa nini unafanya hivi? Akaongea maneno magumu magumu ya kuonyesha ni baba na mkanya mtoto. Yesu amenyamaza kimya.
Kumbe Yesu akachukia. Yesu akichukia hauko salama. Unalinga tu kwa sababu Yesu hajakunja mdomo. Akikunja mdomo hata ulicho nacho kitapotea, hutakiona tena. Yesu akiwa amenyamaza. Baba, ilikuwa Jumatatu, akabeba vile vifurniture na samani zile akapeleka gulioni. Siku ya kwanza kuuza.